Kwanza kabla ya hilo, waandishi, mmekunywa chai?
Chai tumekunywa.
Mmekunywa eh?
Tuko vizuri.
Hilo la msingi, msije mkanidondokea hapa. Mimi nahitaji maswali mengi sana kutoka kwenu kwa sababu nina kila sababu ya kuwaambia Watanzania nini ambacho Asante Rabi wamekifanya katika sekta hii ya usafirishaji.
Okay, cha kwanza kwa tunatamani kujua, maanake wengine wanaweza kawa wafahamu sana Asante Rabi, ruti zikoje kwanza kwenye ruti za basi?
Asante Rabi wameanza hii biashara ya kusafirisha abiria si kwa Dar es Salaam tu, wameanza sehemu mbalimbali. Awali safari ni zilikuwa zinaanzia Mwanza, Arusha peke yake, sio eh? Na huko tukiendelea kufanya biashara mbalimbali, lakini sasa hii ni ruti mpya ambayo umeiona imeanza ikianzia Dar es Salaam kwenda Arusha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu ambaye anatoka Dar es Salaam akifika Arusha anaweza akaunga?
Iko hivyo bila wasiwasi wowote. Iko hivyo bila wasiwasi wowote.
Okay.
Kama una biashara zako Arusha, una shughuli zako Arusha, utazifanya Arusha, na ukimaliza Arusha utaunga na Asante Rabi nyingine kuelekea Mwanza.
Na je, vipi kwa muda wa safari ukoje? Umesetiwa vipi?
Kwa safari zipi sasa? Maana nimekwambia sisi wakubwa kuliko Watanzania.
Kwa safari za Dar Arusha.
Safari za Dar Arusha tumezingatia sana uchumi.
Okay.
Tumezingatia sana uchumi, na katika mazingira hayo tumeamua kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeruhusu watu wafanye shughuli zao za kiuchumi kutwa nzima mchana, na safari zetu tutazianza saa 2 usiku kuelekea Arusha.
Hii balaa na nusu. Kwa mtu ambaye anataka kukata ticket, location za ofisi.
Ni hapa Business Park.
Okay.
Yeah, ni hapa Business Park, na hapa ndipo mahala ambapo ofisi zetu zipo.
Okay.
Ukiingia tu kwenye geti kubwa, ukiangalia mkono wako kushoto, utaona ofisi yetu ya Asante Rabi hapa.
Okay. Kikubwa zaidi, kwa sababu mlikuwa muda mrefu lakini mlikuwa mnafanya Arusha Mwanza, Mwanza Arusha.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mmeamua kusema bana Dar Arusha sasa?
Kama ni Mtanzania na umewahi kushiriki biashara ama kama uko karibu na wafanya biashara, utagundua kuna miji ambayo kwa Tanzania hii imeshika uchumi. Ukihitaja Mwanza ambayo pia tunafanya ruti zetu huko, huwezi ukaiacha Dar es Salaam, huwezi ukaiacha Mbeya, lakini huwezi ukaiacha Arusha.
Okay.
Kwa hiyo tumeangalia eneo la kibiashara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tumeianzisha ruti hii kwa ajili ya wafanya biashara na raia wa kawaida. Na kama unavyojua wakazi wa Moshi, Arusha wasafiri sana.
Okay.
Tungeenda huku Lindi, Mtwara, maeneo mengine, tutaangalia baadaye.
Lakini Zembwela, wewe uone Asante Rabi anaingia kwenye vita kwa sababu ruti ya Arusha ni ngumu, kwa sababu ukiangalia kuna vyuma vya ajabu na wewe unavijua.
Naam.
Asante Rabi anaingia Dar es Salaam Arusha, uone kama anaingia kwenye vita
Shujaa lili bunduki ya tarungu anakwenda vitani.
kweli eh? Haya, karibu.
Sawa Zembwela.
Mbali na kusafiri tu, ni huduma gani ambazo watu wanapata ndani ya gari?
Sasa hii ni tofauti kidogo. Maana kwenye magari mengine mmekuwa mnapata vijipipi tu, kwenye magari mengine mnapata kikeki kidogo. Sisi tunawapeni humu vitafunio ambavyo viko kabisa katika kifungashio cha Asante Rabi. Unaweza usibebe chakula shehe ukila keki yetu.
Vifungashio kwa maana kwamba ni package branding.
Package yetu ya Asante Rabi. Na kama kwenye ndege utoshangaa ukikutana na korosho, vijikaranga kidogo, vijikeki na mengine sitayaweka hadharani. Safiri na sisi.
Mimi kwangu la mwisho ili hapa, huduma gani ambazo zinatolewa kwenye ofisi?
Ndio. Kwenye ofisi tumeangalia watu wanaweza wakasafiri na pia wakawa na mizigo mikubwa ya kusafirisha. Kwa hiyo pia tunasafirisha parcel hapa.
Okay.
Wewe ukiwa na kitanda chako unataka kumpelekea mama mkwe Arusha, tuletee. Ukiwa na makochi unataka kumpelekea mchumba mchuchu Arusha, tuletee. Sisi ndio Asante Rabi. Tumeamua kumshukuru Mungu.
Yeah.
Asante kwenye level ya kimataifa.
Sawa. Zembwela, umetaja kwamba ofisi za Asante Rabi zipo hapa Business Park, lakini tunajua siku hizi dunia ipo kidijitali na usafiri mara nyingi sasa hivi siku hizi hata online unakuwa unakata tiketi na nini.
Ndio.
Kwa Asante Rabi ipoje? Wanaweza
Shaka ondoa, punde tutatangazia app yetu ambayo pia itaenda kufanya shughuli hizo. Yeah. Mwingine? Basi kama hamna swali, naomba waandishi wote mseme Asante Rabi.
Semeni Asante Rabi.
Sijawasikia. Semeni Asante Rabi. Asante Rabi. Asante Rabi. Endeleeni kula mtoli, nyama ziko chini.
Ndio.
Bwana Sukari, hebu tuambie, hili gari linaenda routes gani?
Yes.
Linaenda routes gani?
Ruti ziko, unaweza ukatoka hapa Dar es Salaam ukaenda Arusha, lakini pia kuna ruti ya kutoka Dar es Salaam unaenda Singida alafu unaenda Mwanza. Kwa hiyo kama ulienda Mwanza, jua kabisa tena unaweza ukatoka Mwanza ukarudi Singida alafu ukarudi Dar. Kwa hiyo hiyo ni go and return kama kwenye ndege wanavyosema, ndio maana tunasema hii ni ndege ya chini. Umenielewa vizuri? Yeah.
Okay, sawa sawa sawa. Hebu tuambie kuhusu muda wa safari.
Muda wa safari wameangalia nafikiri pia kurahisisha. Kuna wale wafanyabiashara, unakuja Dar es Salaam asubuhi, umefanya shughuli zako, unatamani kwenda Arusha jioni. Hii muda wa safari nasafiri saa 2 usiku kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha. Kwa hiyo ni muda fulani ambao barabarani kumepoa, saa 2 usiku chuma inawaka inaelekea Arusha. Yeah.
Okay, sawa, tuambie location ya ofisi iko wapi? Ofisi ya Dar es Salaam.
Kwa hapa Dar es Salaam ofisi zinapatikana Business Park. Hapa ni Shekilango sasa hapa Shekilango. Kwa hiyo nimesema ambao mnatokea Kimara utakuwa mkono wenu wa kulia, nyie mnaotokea Kariakoo mkono wenu wa kushoto utaona bango kubwa kabisa Asante Rabi. Lakini pia kwa Arusha ofisi zipo makao mapya. Makao mapya pale ukifika Arusha utakutana na ofisi za Asante Rabi. Na kitu ambacho kinapatikana, unachoweza kukipata, huduma ambazo unaweza kuzipata kwenye ofisi zetu ni pamoja na kutuma parcel, lakini pia kukata tiketi. Na hii swala la kukata tiketi kwa wale wengine ambao labda saa 1 huko Sinza unazugazuga unasubiri ifike saa 2 usafiri, unaweza ukaingia kwenye website ambapo hapo utakata tiketi yako. Ukifika hapa unaingia kwenye siti ulioichagua. Narudia tena, mambo ya kukuta mtu sijui ameweka begi amemshikia mtu siti, hii haina huo utaratibu. Uliokata siti ndio utakuja kukaa hiyo hiyo. Yes.
Okay, sawa. Huduma gani tutazipata kwenye basi hili?
Na moja ya huduma kubwa, kwanza tuanze na hiyo hiyo kusafiri. Hiyo ni huduma mama, lakini huduma ndogo ndogo ndio hizi. Kuna bites. Humu ndani kuna bites. Bites jamani, sio mnakula pipi, nyewe sio watoto. Humu kuna korosho, kuna vitu kama karanga, vitu fulani vizito vizito. Kuna juice, kuna soda, alafu pia hii ina toilet. Ni humu humu. Mambo ya kusema mshuke, mchimbe dawa mtakuja kuliwa na fisi. Hii ukipanda ni mpaka unapofika stendi kule unaposhuka. Yeah.
Haya, sawa, waambie wateja wetu neno lako la mwisho kabla hujamaliza.
Neno la mwisho, acha kuomba mambo ya kusema kaka akupitia na lori ukae kwenye lori, wewe sio petroli. Basi imefika inaenda Arusha saa 2. Mambo ya kusema utalala da, sijui hauna haja ya kulala da. Kama unataka kwenda Arusha basi inaondoka hapa, chuma inaamka hapa saa 2 usiku inaelekea Arusha. Kwa hiyo hii nafikiri wale wafanyabiashara, wale wanangu wa kupenda ruti za usiku, tayari solution imepatikana. Sukari hapo.
Meena Ally, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Umewaka?
Asante, kama ambavyo mmewaka nyinyi na basi jipya lenye ruti, basi lenye ruti mpya sasa hivi yani mjini hapa.
Hebu tuambie gari yenu Asante Rabi, ruti zake zikoje, zinaendaje?
Ruti zake zilivyo, zamani ilikuwa ni Arusha Mwanza, Mwanza Arusha pekee, lakini sasa hivi basi letu linaendelea kuexpand.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Asante Rabi imefika Dar es Salaam, watu woyo!
Okay.
Pigeni hata makofi basi makamera, bado pige makofi.
Watu
Anyways, woyo, imefika sasa hivi Dar es Salaam. Kwa hiyo inatoka Dar es Salaam inaingia Arusha mida ya jioni. Kwa hiyo wewe kama una kazi, unajishughulisha na sijui shughuli gani, unatoka kazini jioni, usiwaze, kwa sababu Asante Rabi bado unaiwahi. Jioni ndo unatoka Dar unaingia Arusha, Arusha unaingia Mwanza, wewe mwenyewe na ambavyo unataka. So hivyo ndo ambavyo ruti zipo.
jioni, kwa maana ya muda safari ni saa ngapi jioni?
Ni hapo baba baba saa 2 usiku, which means umetoka kazini saa 11, unarudi nyumbani, unaoga, unakula, unavaa, umeona, unamsalimia wife kidogo, mabusu moto moto, alafu ndo unaenda kupanda basi saa 2 na bado unawahi Arusha.
La location ya ofisi?
Ofisi inapatikana hapa ambapo mi nipo ni Ubungo, panaitwa Business Park.
Okay.
Yes, ukisogea Business Park utaona upande wa kushoto, ukiingia tu ndani upande wa kushoto utaona bango kubwa linasomeka Asante Rabi Express. Nenda hapo, kata tiketi yako, ulizia chochote, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana Asante Rabi. Kwa hiyo kama una maswali, una chochote unataka kuuliza kuhusiana na ticket, sasa hivi hili basi ni luxury and I'm not joking. Choo kipo ndani, basi fulani lina kiyoyozi, yani kipupwe humo ndani, TV za kutosha. Kuna masofa ambayo ni luxury mazuri, kuna vinywaji. Yani mimi kiukweli mpaka sasa hivi nataka niende Arusha. Kwani Land Rover Festival haijaisha nianze kwenda huko eti?
Haijaisha kabisa.
Ndio hivyo.
Ili
Kwanza kabisa Dar ndo town. Umeona Dar ndiko ambako watu wengi wanatoka kwa ajili ya kuelekea mikoani, sio kama unanielewa. Lakini pili ni kwamba tulitaka link baina ya Dar na Mwanza ambayo ni Arusha, tayari iko Arusha na Mwanza. So tukataka tuongeze sehemu nyingine ya tatu ambayo of course watu kuna mizunguko mingi. Na pia kwa sababu Asante Rabi napenda kuwajali wateja wote na kuwafikia wateja wote, so tukaona kabisa hii ndio system ambayo tunaweza tukamuwai na kumpata kila mtu. Kwa hiyo tunawapa fursa, jamani, bei zetu ni za kueleweka, tunapatikana Na Instagram tuko updated, wahudumu wetu na wenyewe ni warembo hatari. Alafu tutapatikana hapa Business Park Ubungo, kwa hiyo mnakaribishwa. Saa 2 usiku kila siku gari linatoka Dar kuelekea Arusha, Arusha Mwanza, as easy as that, luxury. Hata hautajihisi kama uko barabarani kwa sababu the road trip is smooth. Karibuni sana Asante Rabi.
Tuambie swali la mwisho ni huduma gani ambazo zinatolewa ofisini?
Kweli ukija ofisini kwetu hapa Business Park, moja kati ya kitu ambacho unaweza kufanya ni kukata ticket kwa ajili yako, lakini pia unaweza kusafirisha mizigo. So let's say una mzigo unaenda Mwanza, basi uwe na uhakika utafika kwa usalama. Una mzigo unaenda Arusha ama unatoka Arusha na Mwanza kuja Dar, basi ujue utakufikia kwa usalama kabisa. Lakini kitu kingine ni kwamba tiketi zetu hazipatikani hapa tu. Tunajua kwamba tuko kwenye new generation, tuko kwenye century ya sasa, so tupo kisasa zaidi. Ukienda kwenye website yetu inaitwa www.asanterabi.co.tz, unaweza kukata tiketi yako, au ukidownload application inaitwa Basi Bora, unakata tiketi yako, unatuma mizigo, usalama united, good service united, kila kitu kinakuwa kina uhakika na kimekaa fresh. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.